Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
Ndiyo.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutaka.
Sura ya kwanza mstari wa pili.
Biblia inasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu.
Endelea. Endelea.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Asante sana. Ninazungumza nini? Jamani, ujumbe wangu ni nini?
Roho Mtakatifu na kanisa.
Roho Mtakatifu na kanisa lake na watu wake. Tunapozungumza kanisa, kanisa lilikuwepo kipindi cha Agano la Kale, lakini kanisa lilikuja kufunuliwa wazi kipindi cha Agano Jipya. Maana tulianza kusikia neno kanisa kwa Yesu mwenyewe. Pale anamwagiza Petro, anasema, Petro, wewe ni mwamba, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tunaanza kuona mfumo wa kanisa. Wale watu waliowakusanya Yesu likawa kanisa. Jamani, haleluya. Hapa Yesu ametukusanya sisi ni kanisa. Lakini pamoja na yote hayo, lilikuwepo kanisa la mtu mmoja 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 katika yale makanisa. Tulipokusanyika tukaita kanisa la mahali pamoja. Yesu alipokuwa tayari amewachagua wale wanafunzi, halafu ameenda amewafanya wanafunzi wengi wakawa 120, baadaye wakazidi wakawa 300. Yesu akawaangalia akaona watu hawa hawana uwezo wowote wa kufanya chochote, wanahitaji msaada utakaowawezesha wakati wowote, hata kama sipo, wahakikishe kwamba wanadumu katika imani, wanadumu katika imani. Yesu alipoliona hivyo na mpango wa Mungu, hakutaka kwamba akae mbali na wanadamu, na ndio maana akasema Yesu yeye ni Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Yesu akaona, Mungu akafanya mpango maalum wa kwamba ili kanisa nililokusanya kwa pamoja, sitawaacha wawe peke yao, lazima wawe na kitu cha ziada kitakachowasaidia kudumu katika imani hii, kwa sababu imani ya watu waliookoka, imani ya Kikristo ni imani yenye vita kali, ni imani yenye upinzani mkali. Mtu atakayeshinda ni lazima awe na nguvu nyingine ya ziada. Yesu akawaagiza akasema, msiondoke hapo mlipo. Ninajua udhaifu wenu, ninajua mapungufu yenu, hata kama nilikuwa pamoja na ninyi, lakini vita mlionayo kwa akili zenu hamtaiweza. Kazi ninayowapa hii ni kazi kubwa, hamwezi kuifanya kama ipasavyo mkienda na akili zenu nyinyi wenyewe.
Maana akalileta Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa ambaye ni kusanyiko, kanisa ambalo ni wewe mwenyewe, ndugu yangu mpendwa, tumebeba kitu cha thamani ambacho shetani kila siku anakiwinda, anataka akipoteze, lakini bila Roho Mtakatifu hatutaweza kustahimili vita tuliyo nayo, hatuwezi kustahimili changamoto tulizo nazo, hatuwezi kustahimili kufanya chochote bila kuwa na nguvu hii ambayo Yesu aliwaambia, subirini mpaka mmevishwa huo uwezo. Siku ikafika, nimesema Roho Mtakatifu ni Mungu, nimemaliza hapo. Roho Mtakatifu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni mtu, na ndiye anayewezesha kuyasema maneno haya. Mimi akili zangu haziwezi kuyasema maneno haya, sina ujanja wowote wala ujuzi wowote. Halo jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Siku ikafika ya 50 ambayo waliwaambia kuna mtu anakuja na mngojee hapa. Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, tena anaendelea kuahidi kwamba mtapokea nguvu akishakuwa juu yenu Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba huyo Yesu alikuwa anasema maneno hayo akijiandaa kuja kama mtu asiyeonekana kwa macho, ila yupo anatenda kazi bila macho ya nyama kumwona, ila anajifunua kwa madhihirisho yake ya kimungu. Hakuna mtu aliyenielewa. Bwana asifiwe. Mwambie nafsi yako, naomba ni nafsi yangu uelewe mchungaji anachokiongea. Ni kitu cha muhimu. Kwa sababu gani tunakizungumza kwamba Roho Mtakatifu na mtu, Roho Mtakatifu na kanisa? Ndugu zangu wapendwa, hii ni ahadi ambayo Mungu aliona udhaifu wetu, Mungu aliona hatuwezi, Mungu aliona kwamba hatutafanya lolote bila kuwa na nguvu hii ambayo alituahidi. Na Mkristo mzuri, Mkristo mnyenyekevu, Mkristo aliyefanikiwa maisha ya kiroho, Mkristo ambaye ana heshima zote ni yule ambaye ana mtu msaidizi yupo ndani yake, anamsaidia, anamuelimisha, anamuelewesha, anamtia moyo, anamfariji, anamsimamisha, anasema naye, anamlinda, anamtetea, anamfundisha, anamwelekea, anamkemea, anamfariji. Huyo ni Mkristo ambaye yuko imara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja siku ile ya Pentekoste tuliposoma ile sura ya pili. Anasema baada ya kuwa amewaahidi kwamba tulieni mpaka siku ile ya Pentekoste, sikukuu ya mavuno, watu wamekusanyika pale Yerusalemu, wanafurahia mavuno, na ndiyo siku ambayo Roho Mtakatifu alikwenda pale Yerusalemu. Wakati wako pale wanafurahi, lakini Yesu alishawaonya, nyinyi msishuke, hata kama watu wanaonyesha maonyesho ya mifugo kule, wanaonyesha maonyesho ya mazao yao, nyinyi msitoke, bakini hapa hapa, kuna kitu kinakuja, yule mtu anakuja. Kwa hiyo subirini hapa. Wale watu wakahesabu siku ya kwanza, wakahesabu siku ya pili, sikukuu ya mavuno ikakaribia, wakaenda na wao pale Yerusalemu, wakiwa gorofani pale, kwenye gorofa la ndugu yake Lazaro wakina Maria, wako pale kuna Maria, wanamsubiri hiyo siku. Walipokuwa wako pale, Biblia inasema walipokuwa wako mahali pale, Roho Mtakatifu akaenda. Yule mtu aliyeahidiwa akaenda. Nimshie jirani yako, mwambie mbona unasinzia? Hizi habari kweli unazielewa wewe? Kuna kitu kilitaka kuja. Sijui kama utaona kama nimekupiga. Anayesinzia